Ladies and gentlemen, wengi wamekuwa wakijiuliza Gachagua anapataje information kutoka kwa serikali na anaiweka wazi. Mara nyingi umeona ya kwamba Gachagua mambo yote ambayo yanaenda kufanyika unapata ya kwamba Gachagua anayafahamu tayari, anayasema hata kabla yao yenyewe kutokea. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, hata kipindi ambacho rais alikuwa anahutubia Wakenya kuhusiana na ruwaza ya 2060, namna ambavyo ilikuwa inaelekezwa, ulipata ya kwamba Gachagua alikuja kwanza akahutubia hata kabla ya rais mwenyewe kuja mida ya saa 1 siku hiyo. Na kila ambacho Ruto alikuwa anaenda kukizungumzia, unapata ya kwamba Gachagua tayari alikuwa amekifahamu kitu hayo mambo yenyewe na akayaweka wazi. Huenda ikawa ya kwamba aidha kuna watu ambao wako serikalini, unapata ya kwamba aidha wanampatia Gachagua information ile ambayo inafanyika na Gachagua naye anaiweka hadharani. Aidha huenda ya kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi na Ruto lakini bado wanafanya kazi na serikali lakini bado hawapendi namna ambavyo mfumo wa serikali wenyewe unavyoendesha mambo. Hiyo ni kitu jambo la kwanza. Ama upate ya kwamba hao watu kwa vile hawapendi namna ambavyo serikali inaendesha nchi, unapata ya kwamba wanatoa ile siri na wanamletea Gachagua, na wanaamini ya kwamba the only man who can speak publicly without fear ni Gachagua. Ndio maana wanakuja wanamfeed Gachagua, Gachagua naye anaweka hadharani. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, utapata ya kwamba Gachagua mwenyewe ameweka watu wake ndani, wako huko ndani ya serikali. Wameweka mguu mmoja huku na mguu mwingine huko. Sasa wanaleta information kwa Gachagua. Kwa hivyo huenda hata pia Gachagua kuna watu wake wa mkono ambao amewaweka kwenye serikali ili wao huwa wanampatia maneno nini inaendelea, na yeye bado anaweka hadharani. Lakini umejiuliza kwa nini Gachagua anafanya haya mambo yote? Gachagua anafanya haya mambo yote kwa sababu anaona ya kwamba rais mwenyewe alimsaliti. Kuna kipindi ambacho alisema ya kwamba yeye ndiye alimsaidia rais kupata kiti hichi ambacho amekalia kwa sasa, namna ambavyo Gachagua anasema. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza. Sasa akaona ya kwamba amesalitiwa, ndio maana sasa kila wakati anamfakamia Ruto. Jambo la pili, imesemekana ya kwamba Gachagua na yeye ni yeye kivyake. Kuna vitu vigezo ambavyo alikuwa anaweka ambavyo haviwezi vikafanyika kwa sababu ya maslahi ya Wakenya wenyewe. Inasemekana ya kwamba alikuwa anahitaji idadi kubwa ya chama chake kwenye uongozini, 50% apewe kwenye chama chake, kitu ambacho pia inaweza kaa ngumu sana kwa sababu Ruto pia anahitaji kila kaunti ipate maendeleo. Hilo ndio jambo la pili. Wakati alikatazwa, sasa akaona acha akae against serikali. Jambo la tatu, huenda ikawa ya kwamba kuna kitu ambacho hakuwa anataka. Kumbuka ya kwamba kipindi ambacho Raila Amolo Odinga akiwa hai, tuliona ya kwamba Gachagua hakutaka Raila akaribie na Ikulu, kitu ambacho alikuwa anakisema sana, lakini baadaye Raila alikuja akakaribia, na wakati amekaribia sasa akaona ya kwamba nilikuwa na sikuwa nataka, nilikataa, nilimshauri isifanyike hivi, imefanyika, ni kama anisikize, mambo pia ikaanzia hapo. Ni mengi, lakini kitu ambacho tunahitaji kwa sasa ni amani, utulivu, ili tuendeleze shughuli zetu za kawaida, kwa sababu hapa ndio maisha yetu yanategemea. Uwe na siku njema.